Because we know Anasa it's a word fulani ambayo ina maana tofauti. Kisha rais ni president. How can I see you are president of Anasa?
Mm.
And what does that mean?
Ina maana ya kwamba unajua anasa is what is trending. Anasa hiyo ndio definition yake katika Kiingereza, kitu ambacho kinabobea, haushapata.
Aha.
Sasa mara nyingi mi hupenda niwe mwanzilishi wa vitu.
Aha.
Sasa nilikuwa nimeanzilisha hapo mbeleni 2008, 2009, nilikuwa nimeanzilisha kitu inaitwa Afro, inaitwa nini?
Aha. Ah. Ah.
Afro tarab, ushapata.
Mhm.
So nikaimba domodomo, yani watu wanapenda tarab, lakini unajua pia kizazi kimezidi kubadilika.
Yeah. Aha.
Kuna wale watu ambao hawangojei ile biti ya terere.
Aha.
So kidogo nikajaribu kuiharakisha, nikatengeneza afro tarab, ushapata, na hiyo domodomo.
Yeah. Kweli. Aha.
Kidogo kidogo nikaja nikajaribu dancehall kama vile mmeona nyimbo yangu pale Casanova.
Yeah.
Nikachanganya Uswahili hiyo hiyo tu kitaarabu yetu, lakini na dancehall.
Mm. Yeah.
So mimi ni mtu mmoja, I like to be an original.
Mm.
Vile tunaona madada zetu na ndugu zetu pale Nigeria, iwe ni biti yoyote vile wanawakilisha oh, hiyo kitu chao.
Mm.
Sasa mimi nikasema hichi Kiswahili chetu tunaweza kiwakilisha kila mahali mahali.
Aha.
Ushapata.
Yeah.
Maanake pia hiyo ndio originality yetu, and we can make it look like the swagalicious thing.
Yeah. Aha.
Sasa anasema rais anasema ndio mwanzilishi wa vitu kama hivyo, vitu vizuri vya tamaduni wetu kitukuzwe.
Kweli. Yeah.
Naam.
So when you mean that wewe ni rais wa Anasa, labda kuna kitu ambacho kuna brand ambayo ipo chini ya rais wa Anasa, anything ambayo labda na supply?
Rais wa Anasa ni Tiera Gee, Tiera Gee and Tiera Roll Music.
Aha. Oh, Cherol Music. So ipo chini lebo ambayo ina support wasanii ama?
Yes, Tiera Roll Music is not about just me, Tiera Gee, but it's my husband and I wenye tulikuwa tumeanzisha hii kitu.
Yeah. Yeah.
So pamoja tunaweza kuza talanta yoyote.
Aha.
What we feel is workable, we can try and incorporate it with my very own brand, or we can even raise that artist as their own.
Aha. Aha. Kweli. Mm. Kweli.
Actually, currently we are also working with Ruchi, and we are hoping that watu wanaweza msikiliza zaidi.
Aha. Yeah.
Tunataka pia abobee zaidi.
Kweli. How does it feel kwamba mume wako ndio manager wako?
Actually it's nimekuwa nikipata maswali kama hayo kila mara kwa mara, lakini ni kitu ambacho it's really normal.
Ah. Ah. Mm.
We can switch off to mapenzi, we can switch off to work.
Yeah.
You know.
Yeah, kweli. So unasema kazi na mapenzi ina flow vizuri.
Inaweza, lakini unajua wakati mnajua ni hela, you know you gotta eat, you gotta eat.
Kabisa. Yeah. Yeah. Mm.
Mapenzi mtu hakuli, ni pesa ukipata unaweza nunua chakula, huwezi nunua chakula na mapenzi.
Mm. Kweli.
So inabidi umeifanya kitu wakati wake.
Yeah. Yeah.
Naam.
Kweli. Na mtazamaji mazee, it is just like 3 minutes remaining. Na napiga story hapa na the beautiful lady from Mombasa, anaitwa Tiera Gee aka Rais wa Anasa for the first time in Mombasa. Napiga story na yeye now. Nataka tuweke some few things wazi, si ndio?
Yeah.
Hivi hivi wewe kama mwanadada ambaye mwisho wa siku labda for example kuna zile requirement ambazo lazima ukienda kushoot video lazima ukuwe nazo, si ndio?
Mm.
Kitu ambacho unakivaa kuanzia chini hakifai kupita pesa ngapi?
Mm.
Because wewe kama msanii you have your own standard kwamba mimi kama msanii kwa video yangu nikishoot siwezi piga kiatu ambayo inacheza chini ya 10,000.
Mm-hmm.
Hivi wewe kivyako kama Tiera Gee aka Rais Queen of Anasa, man.
Mm. Mimi naweza sema unajua huwa kuna kuwa na kile inaitwa nini hiyo whatever that outline whereby this is how you should work on the video, scene one, scene two, that treatment of the video, actually the word is treatment, treatment of the video.
Aha. Yeah. Kweli. Mm. Yeah. Kweli. Yeah.
So kama DJ Elon ambaye ndiye creative director wangu akiweza kuzingatia vitu kama hizo na akasema hivi na hivi inahitajika vile na vile, nitaongelesha tu designer alafu tuangalie kama inaambatana na mimi nitakubali.
Aha. Yeah. Mm. Mm. Kweli.
Maanake pia tena unajua nilikuwa napenda nivalie heels tu peke yake, lakini siku ya leo sijui kama umeniona vile niko laid back na nimevalia promo t-shirt ya black and white equality, ambapo tunasema wazungu na Waafrika sisi wote tuko na damu red, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
So hizi vitu si ati mimi ninasema ni lazima, but kama msanii inabidi umekuwa flexible.
Yeah. Yeah. Kweli. Now, let me just give watu kadhaa shout out pale Twitter because they are doing just wanasema kwamba wanazidi kutune in.
Yes, absolutely.
Let me just go through some feedback kidogo za wasee on Twitter, then we malizie malizie. Odero Junior on Twitter yuko ndani anasema kwamba show ni kali inazidi kuwaka moto. Aha.
Nice.
Tuna moto sana tukiwa Mombasa. Asante sana. Let me just see feedback za wasee pale Twitter. Tisenda on Twitter kwa ndani. Mamba Eriko so tiny but very noisy. That is Eric Omondi by the way. OG. Kuna hii story imekuwa ikiendelea by the way. Ya Eric Omondi na ile unajua watu ni sisi hapa.
Inahusiana vipi na mikono? Naona angalia mikono sana.
Ni kujaza. And by the way, guys, Steve Simple Boy has a brand new song by the way, inaitwa Glory Glory. Just make sure umecheck him. Kevin Mushiliz anasema kwamba show ni kali. Let me see Odero Junior on Twitter, and then let me just go through feedback and then nimalizie. Stylist Lika anasema kwamba guest now sio kubahatisha. Very interesting guest and amazing interview. Hivyo ndio anasema pale Stylist Lika on Twitter.
Wow, thank you.
Aha, and then hebu nimalizie malizie niruke zile ambazo nimesoma. Othondi Nami on Twitter anazidi kuwatch. Aha. And then Mwirigi, the guest on BombLasanaa today ni wakuwaka. That is Mwirigi on Twitter, Mwirigi official. And then let me just see, guys, make sure unapiga #RasBabu BombLasanaa imeshika, tune in ubambike. And then Don Papi Mukwasi Papa ashatoka on the building, alikuwa hapa our first guest. And then naona pia ulitweet pia pale kitambo, Tiera Gee alitweet mwenyewe pia. And then wa mwisho the Don, mwingine Dennis Kiplimo, BombLasanaa imeshika.
Oh yes.
And then okay, tumalizie malizie, nataka nisikie some few things because we start, tunafaa tuchukue commercial break kidogo, tuende break.
No. Absolutely.
Before tuende break, nataka nisikie plans zako za huu mwaka ni gani before ishe?
Yes. Vile tu nilikueleza, niko na bonge la track ambalo limeweza kushughulikiwa na Bwana Petrus na creative director.
Yeah. Hivi hii sauti ni yako?
Na mimi huzungumza hivi, mbona Tony waniangusha?
Ai! Oh, nafanya mpaka nasikia kuhepa hii studio. Ai!
Mbona wahepa ukienda pande gani lakini Tony?
No, don't. Usiendelee, mimi nasikia kuhepa hii studio. Ah, sauti inatoa ngoma soni. Ah.
Come on, Tony, Tony, I talk like this.
No, hii sauti ni yako. Is this your voice?
This is me.
No, hebu now talk to me.
Hi, Tony.
Ay, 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 why, ay, chai, chai. No, ay.
I give up on you. Na niko ndani ya TV47.
Yeah.
It doesn't change. That's how I talk.
Okay, we just have to take a short, short break. Hebu tumalizie malizie, nataka nisikie your plans. Huu mwaka tukimalizia malizia.
Oh yes.
We have like 40 days remaining, mwezi uishe. Plans ni gani?
Plan yangu ni kuachilia bonge la video, alafu kando na hayo hivyo, mwaka wa 2021 kuna bonge la surprise, maanake nitakuwa naachilia album yangu freshi for 2021.
Yeah. Aha. Yep. Aha.
That is my plan.
Aha. Aha.
And then unajua pia tumekumbwa na janga la corona.
Corona.
Hapo watu wamekuwa wakisema it's not real. Shit is real.
Kweli.
Saizi hii wave ya pili ndio ambapo watu wamechangamka kidogo, wanaona kweli hey, kuna corona.
Yeah. Kweli.
So ningependa niwasihi my fans, I would like to see you in 2021.
Yeah. Kweli.
Take care of yourselves until then.
Aha. Kweli.
Even you, Tony, take care of yourself.
Yeah, asante sana, asante sana.
Yeah.
Asante sana by the way. Asante sana. Okay, now. So guys, kuna song fulani inasema mtaniroga, si ndio?
Yeah, Mtaniroga.
So ningependa DJ aplay hiyo ngoma tukimalizia malizia and then we take a short commercial break, okay?
Absolutely. Twende nalo, this the DJ.
Uko ready? Kabisa. DJ on the ones and twos, the mix.